Nama karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka tumekita kambi katika jiji kuu la Nairobi tukifanya mahojiano ya moja kwa moja naye Zack Barasa ambaye ni kiongozi wa Bungoma Liberation, muungano ambao unapigania haki za wakazi wa kaunti ya Bungoma. Na vile nilikuahidi ni kwamba tunaingia katika awamu ya pili ambapo tunaongelea ile comeback yake na ni yepi ambayo ameandalia wakazi wa kaunti ya Bungoma. Nama kiongozi, katika mtandao wa kijamii ulisema kwamba unarejea na miradi zaidi.
Yeah.
Kwa ufupi tu ueleze mwananchi wa kaunti ya Bungoma atarajie nini katika phase 2.
Tumerejea tayari, tuko katika ground na naweza kueleza wananchi wa Bungoma kuwa hii wiki tutaanza na mradi wa kupeana seeds, ile inaitwa zile mbegu za mahindi za kupanda, sababu ukiangalia katika huu mwaka serikali ya county government ya Bungoma imeweza kupeana mbolea na haikupeana zile mbegu za kupanda, na hauwezi panda mbolea bila mbegu. So si ile project ya kwanza tutafanya hii wiki, tutahakikisha kuwa wale wamama ambao wale watu ambao vulnerable, wale hawajiwezi, tutapeana mbegu kufikia Jumamosi, watakuwa tushaanza kupeana mbegu katika sehemu tofauti tofauti za Bungoma. Kitu kingine, tuna zile miradi ambayo tulikuwa tumeanzisha na zimekwama. Phase 2 itakuwa ni kuhakikisha kuwa zile miradi zote zimemalizika. Kitu kingine, tuna zile pledges tulikuwa tumepeana kwa watu na hazikuweza kumalizika. Phase 2 tutahakikisha kuwa hizo pledges zote tumeweza kutengeneza. Na naweza kueleza kwa saizi kama for example Malinda tu dispensary haikuwa imemalizika. Saizi tushaweka mawe yote, simiti imeenda. Hii wiki kufikia Jumamosi tutakuwa tuko tunafanya roofing. So hiyo ni moja ya zile phase 2, hiyo ndio nini yetu. Tunatakana tuhakikishe kuwa zile pledges zote zimemalizika, na tuko na miradi zingine mpya mpya kama miradi ya kuempower wamama women. Tuko na project moja ambayo nitaenda kupeana ng'ombe pengine hii next week ama ile wiki nyingine kule Sang'alo. Hiyo ni ng'ombe kwa wamama, na tuko na mambo mengine ndogo ndogo ambayo nataka tusaidie wamama. Na pia tuko na project ya upande wa maji. Utapata kuwa sehemu nyingi hazina maji, na serikali ilinunua mashini ikadanganya watu kuwa itaanza kupeana kufanya drilling katika kila sehemu, lakini kufikia saizi ni kama mashini imekwama, hakuna drilling yote inaendelea. So ninaeleza wakaaji wa Bungoma kuwa hawajitayarishe, sisi tunarudi phase 2, tutahakikisha kuwa tumefikia karibu kila mtu kulingana na uwezo wetu. Yeah.
Na labda tu swala ambalo pia linajitokeza katika utekelezi wako wa miradi ni kwamba haujapata kuzingatia usawa wa kimaeneo. Kuna region zingine kama Tongaren, Bumula na Kanduyi ambazo zina benefit zaidi kuliko zingine. Je, utafanya nini kuhakikisha kwamba una spread across Bungoma County?
Nafikiri wakati tumekuwa ile sehemu hatukuweza kuingia ni Mount Elgon peke yake, tuliingilia partly tu, lakini sehemu karibu zote zilipata, tuliweza kukaya kuwa tumekuwa Tongaren, tumekuwa Kimilili constituency, tumekuwa Webuye West. Like ukiangalia Webuye West ni wale wakati tulikuwa na ugonjwa katika Bukoli, wale watu tu, zaidi ya 160 walipelekwa hospitali, au ni watu wa Webuye West. Tumekuwa Webuye East, tumeweza kusaidia watu kule, na tumekuwa na Kabuchai, tumeweza kusaidia watu kwa sababu ile daraja tulitengeneza, ile daraja ilikuwa imesumbua watu, ile ya kutoka Marakaru, hiyo iko katika Kabuchai. So ukienda hata Sirisia tuliguza guza kile, so hakuna sehemu ambayo hatukuguza, lakini sababu kwa kitu kingine, sisi sio serikali, sisi ni muungano wa watu tu peke yake. Tuwezi kuwa na ile uwezo ya kuguza kila mtu, lakini tunajaribu kulingana na uwezo wetu tuhakikishe kuwa at least tumefikia watu kadhaa, na hiyo ndio tutaweza kufanya. Yeah.
Naam, kuna swala ambalo uliliepuka katika mazungumzo yetu ya kwanza mwaka jana ni kuhusu siasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umetekeleza miradi mingi na tunaona 2022 inakaribia.
Yeah.
Je, kuna mpango wowote wa wewe kujitosa katika ulingo wa siasa, labda kuwania ugavana ama unaungana na mwanasiasa ili muunde serikali?
Kwa saizi hatuna mpango wowote, lakini mwananchi yote anaweza badilisha mafikira yake wakati fulani, lakini kwa saizi ile kitu ya muhimu saizi ni kuhakikisha kuwa wananchi wa Bungoma wamepata maendeleo, wamepata zile services ambazo wanahitaji. Tukiamua kubadilisha nia yetu, kwa sababu kama hakuna sheria inatuzuia kwenda kwa siasa, tutaenda kwa siasa, sababu hiyo ni right yetu. Lakini kama kwa saizi hatuna mpango wa kuingia katika siasa, ile mpango tuko nao saizi ni kuhakikisha tumesukuma wananchi wamepata zile services ambazo wanahitaji. Yeah.
Lakini katika siasa za uchaguzi mdogo wa Kabuchai ambao zilikamilika hivi majuzi, ulionekana kumuunga mkono mwaniaji wa kiti hicho kwa tiketi ya Ford Kenya, na baadhi ya wakazi wakaona ni kama kuna uhusiano fulani kati yako na Moses Masika Wetangula ambaye ni kinara wa Ford Kenya.
Yeah.
Je, ni uvumi tu ama madai hayo ni ukweli?
Mimi nilisupport Majimbo Kalasinga sababu ukiangalia ni kuwa kitu cha kwanza Majimbo Kalasinga ni mtu anatoka kwa familia ambayo ni maskini, familia ambayo haijiwezi. Na ukiangalia wakisema mambo ya empowerment, empowerment sio kupeana kazi peke yake. Empowerment Pia siasa ni empowerment. Tunataka wale watu ambao wanatoka katika familia za chini wahakikishe pia wamepata uongozi, pia wasikie vizuri kama familia zingine. Sababu utakuja kupata tusipoanza kupeana uongozi kwa wale watu wa familia chini, zile familia ambazo ziko na pesa ndio zitakuwa katika uongozi katika kaunti ya Bungoma. Na mimi mtu yote ambaye anatoka katika familia chini akisimama katika uongozi tutamuunga mkono, sababu hawezi sema mtu ni hustler. Like ile walikuwa wanasema hustler kati ya wale wapinzani wa Kabuchai. Kwa hustler, Majimbo ndiye alikuwa ni hustler peke yake, sababu yeye ni mtu kutoka kwa familia, ni mtu wa chini, mtu hana uwezo. Na uliona watu wakimchekelea kuwa yeye hana uwezo, hawezi pata uongozi. Lakini mimi nilisema nitasimama na yule mtu ambaye hana uwezo. Ile kusimama kwangu na Majimbo haimaanishi kuwa mimi nilikuwa na support Wetangula. Mimi nilikuwa na support ule mtu ambaye hana uwezo na anataka uongozi. Na kitu kingine, Wetangula ni mkaaji wa Bungoma, ni mtu amezaliwa Bungoma. Hakuna hatia yote mimi nikisimama naye nikisema mimi na support Wetangula ama mimi na support Lusaka ama mimi na support Wangamati. You see, sisi wote ni watu wa Bungoma. Lakini ile kitu nasema mimi sitasimama ama ni support ule mtu mwizi anaiba pesa ya wananchi wa Bungoma. Ukiona mimi na siwezi support mtu, ni ule mtu anakula fedha ya wananchi wa Bungoma. Sababu ukiangalia Bungoma kwa miaka 10 ambayo tumekuwa, miaka 8 ambayo tumekuwa na ugatuzi, watu Bungoma wamekuwa maskini zaidi kuliko wakati kabla hatujakuwa ugatuzi. Hata wakati wa Governor Lusaka alipewa zaidi ya bilioni 50 na kitu, lakini ukiangalia maendeleo katika ground hakuna maendeleo yote. In fact aliacha county government ya Bungoma na deni ya 1 point something billion. So unajiuliza hizo miradi, hizo pesa zilienda wapi? Tukija Wangamati naye pia amekuwa na hivyo, hata yeye naye ameiba zaidi. Sababu ukiangalia amepewa fedha nyingi sana, lakini ukiangalia miradi hakuna miradi yote. So tunasema tunatakana tubadilishe uongozi wa Bungoma, tupee ule mtu ambaye atajali maslahi ya mwananchi wa kawaida, tupee ule mtu ambaye atahakikisha kuwa county ya Bungoma iko na miradi ambayo inasaidia. Sababu ukiangalia saizi katika kaunti ya Bungoma tulikuwa na factories, tulikuwa na Nzoia Sugar Company, tulikuwa na Pan Paper, tulikuwa na Kitinda, tulikuwa na Malakisi Cotton Ginnery, tulikuwa na factory nyingi sana. But ukiangalia saizi kwa Bungoma hakuna ile hata moja ambayo inasimama. Mkaaji wa Bungoma hana lolote ambalo linaweza kumsaidia. Ile kitu inaweza kumsaidia pengine aendeshe pikipiki ama aendeshe boda boda. So tunasema lazima tubadilishe uongozi wa Bungoma uwe uongozi kama uongozi ambao uko Kitui, because ukiangalia serikali zingine zimetengeneza miradi, ziko na miradi yake ambayo inapea watu uwezo wa kutengeneza fedha. Ukienda Makueni ziko na miradi, lakini ukija Bungoma tuko na kitu gani? Ukija Western Kenya tuko na kitu gani? Factories zote zilianguka, hakuna kitu yote. So ile sababu kuu unaona mimi napigania watu ya Bungoma, nataka tubadilishe serikali, tuweke serikali ambayo inashughulikia mwananchi maskini, mwananchi wa kawaida. Kwa saa hizi county ukiangalia hata kama Bungoma town hatujakuwa na maji zaidi ya mwaka moja. Serikali wakati inajenga barabara imekata mifereji zote, hakuna maji na haishughuliki. Tunataka ule mtu ambaye anajua kuwa akikata haya maji, mama ambaye ameenda kuuza, mama ambaye hana fedha atapata maji kutoka wapi? Sababu maji ni shilingi 10 ama shilingi 20 kila siku. Na una mtu hana income, hafanyi kazi yote, ataweza kununua maji namna gani? So tunataka serikali ambayo iko sensitive, hapana serikali ambayo haijali maslahi ya watu. Hiyo ndio sababu kuu unaona mimi nasukuma serikali ya Bungoma. Yeah.
Kuna wave 3 ya gonjwa hatari la corona, ambapo hivi majuzi katika mitandao ya kijamii muonekana kutofautiana na jinsi chanjo hiyo inapeanwa hasa katika kaunti ya Bungoma. Je, hitilafu ilikuwa wapi katika utekelezi wa chanjo hiyo?
Ukiangalia utekelezi wa hiyo chanjo ya COVID ni kuwa serikali kuu ilipeana condition fulani. Inasema kuwa ukiwa hii vaccination ikija inatakana ishughulikie watu wa kiwango fulani. Ilikuwa inatakana ishughulikie frontline health workers, ishughulikie uniform officers, hawa ni polisi, na ishughulikie wale watu wanaitwa walimu. Sababu ukiangalia walimu kwa siku wanakaa na wanafunzi wetu, mwalimu ana interact na watoto karibu 50, watoto 100, watoto 1000. Lakini serikali ya Bungoma kwa ule ujeuri wake na ujuaji wake ikaamua kubadilisha huo mwenendo wa kufanya COVID, ikaanza kuanza na wanasiasa. Sababu ukiangalia hata wale madaktari, sababu ungeanza na madaktari wenyewe. Ukiona ule mdaktari ama ule nurses walikuwa wanapeana hiyo COVID injection, kitu ya kwanza hana PPEs. Kitu cha pili hana hata gloves. Anashika wale wanasiasa na mkono mtupu ambao tuko na infection rate itatoka kwake ingie kwa mtu mwingine. Kitu ya pili, wale watu ambao walipewa injection ile siku hawadeserve hata kuwa kwa phase 2. Sababu ukiangalia phase 2 ilikuwa inasema itapeana kwa wale watu wale wazee na pia ipeane wale watu ambao wako na medical condition. Ukiangalia Dr. Mukhisa Kituyi ambaye ni presidential aspirant, yeye haqualify kuwa sio frontline health worker, yeye sio uniformed officer, wala yeye sio mwalimu.
Ukija Wycliffe Wafula Wangamati ambaye ni governor wa Bungoma, yeye sio frontline health worker, yeye sio mwalimu, wala yeye sio uniformed officer. Ukija anaitwa Ngome, Professor Ngome, yeye sio frontline health worker, yeye sio mwalimu, wala yeye sio uniformed officer. Ukija Anthony Walela, yeye hata ukiangalia rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mkuu, yeye hajapewa hiyo injection. Alisema tuanze na frontline health workers. Ukiangalia Mutahi Kagwe ambaye ni waziri wa health hajapewa injection. Alisema tuanze na frontline health workers. Lakini wale watu wa Bungoma wanajiona kuwa maisha yao ni ya muhimu kuliko ya frontline health workers. Hata wanahatarisha maisha ya frontline health workers sababu wanataka kujiprotect. So ukija saa hizi familia zile za wanasiasa Bungoma zote zishapewa injection, lakini ule frontline health worker na watu wengine hawajapata injection yote. So hiyo ni mbaya. Hiyo ndio sababu uliona mimi natofautiana na serikali, ni kuwa serikali nzuri lazima isimame kwa ukweli na ihakikishe kuwa zile mipango zimewekwa na serikali kuu zimeendelea kufuatwa. Yeah.
Kuna swala moja ambalo limeibuka, umetaja Mukhisa Kituyi presidential candidate, na umesema kwamba hakuna hatia kusimama na mkaaji wa Bungoma. Je, unamuunga mkono katika azma yake ya kuwania urais?
Kwa saizi bado sija make up my mind kuwa ni nani, sababu ukiangalia katika Western Kenya tuna watu wengi wamesimama presidential election. Sasa utashindwa support mgani, lakini ukienda sehemu zingine ni mmoja. So ile kitu mimi ningeweza kumweleza Mukhisa Kituyi, ahakikishe kuwa amejiindia kwa watu, sababu mimi peke yangu siwezi nikampea ile kura. Aingie kwa watu, hakikisha watu wamempenda, ni wananchi ndio wataamua nani atakuwa presidential candidate wa nini wao. Yeah, hayo ndio maoni yangu.
Na tukimalizia tu, najua kwa miezi 3 haujakuwa active kwa ground, lakini natumai kwamba utafiti wako ulikuwa unazidi kuendelea.
Yeah.
Manake kaunti ya Bungoma imekuwa inakutegemea sana katika kutoa ile hali halisi kulingana na utendakazi wa kaunti ya Bungoma. Kwa huo wakati ambao hujakuwa active, je, ni yapi ambayo yamekuwa yanatendeka ambayo ni kinyume na matarajio ya wakazi katika kaunti ya Bungoma? Labda tu kitaja kwa ufupi.
Mambo mengi sana yametendeka. Kitu kama ya kwanza ni serikali ya kaunti, tuna ile pesa ya World Bank ambayo walipewa inaitwa NAGRIP ya kusaidia wakulima. Hiyo fedha imevujwa na nasikia World Bank pengine inaenda kukata hiyo msaada ya kusaidia watu milioni 351. Hiyo ni pesa, kati hizo pesa zingine zilifujwa na mawaziri na wale watu wengine katika afisi ya serikali. Tuna zile barabara zinatengenezwa, ukiangalia kama barabara kutoka Wings wanatengeneza moja pale wameweka kabro. Hiyo ni kuibia wananchi pesa yao. Sababu utapata serikali inapeana tenda kwa zile kampuni ambazo ziko karibu na governor, lakini nasikia ile kampuni iko karibu na mtu anaitwa Ambrose ambaye ni rafiki mkuu wa governor, na ile kazi wanafanya kazi duni. So ukiangalia tuna mambo mengi sana ambayo yametendeka katika kaunti ya Bungoma ambayo sio mambo mazuri sana. Kitu kingine utapata kuwa hata hospitali ya Bungoma imeenda bila maji kwa zaidi ya wiki mzima na serikali imenyamaza, haishughuliki. But ukienda katika nyumba ya governor tuko na maji kila siku. Ukienda katika nyumba ya waziri wa afya tuko na maji kila siku. Lakini ukienda katika zile institutions zinasaidia mwananchi wa kawaida hakuna chochote. So nimesema kuwa kwa zile miezi 3 ambayo hatujakuwa katika ground, tutakuja, tuko na tumeanza kazi, tutaeleza wananchi ile ukweli, na pia wananchi wenyewe wataamua waone tunasema ukweli ama tuseme ukweli, sababu sisi huwa tunasema yale mambo fanya na tunasema na tunatenda. Tukiambia serikali tengeza barabara, kama haitengezi sisi tunatengeza. Tukiambia lipa scholarship, kama haiwezi sisi tunalipa. So yale jenga hospitali, kama haiwezi sisi tunajenga. So tunaambia serikali ihakikishe imejikaza, imefanyia watu mambo ambayo sababu ambayo iliyoko katika afisi, lakini sio kufanya mambo kujifaidisha wale wenyewe. Yeah.
Tukitamatisha, nikupe sekunde 30 useme neno lako la mwisho kwa watazamaji ambao wamefuatilia mahojiano haya moja kwa moja.
Ile kitu ningependa kuambia wakaaji wa Bungoma ni kuwa wakaaji wa Bungoma wahakikishe wamesimama na sisi, na pia wahakikishe wamesukuma serikali ihakikishe imewapea zile services ambazo wanaitarajia. Kitu kama maji niyo ni lazima, sio wanaomba serikali wasaidie. Hiyo ni kitu ambayo serikali inatakana ifanye. Kitu kama barabara ni kitu ambayo serikali inatakana iwafanyie. So ningeomba wananchi wa Bungoma wasikae chini, wasinyamaze, waamuke, waingie katika mtandao, waingie katika radio ili wasukume serikali ihakikishe kuwa imewafanyia yale mambo ambayo waliwapigia kura iende wafanyie katika afisi, sio kuacha tu ili wakuja pesa yao na mwishowe baada ya kufika 2022 watataka tena kuingia ofisi. Kitu ya pili tu, uchaguzi unakaribia, wahakikishe kuwa wameangalia rekodi ya mtu, wasiangalie zile fedha ambayo wanapewa wakati wa uchaguzi, sababu mnapewa watu fedha na baadaye wakiingia katika afisi yao wafanyie kazi ile inatakana. So ningeomba waangalie rekodi ya mtu ambaye wanaenda kuchagua kwa kufikia 2021 na kuangalia rekodi waanze sasa hivi, wasianze ile miezi miwili mitatu ambayo imebakia. Ni hayo tu ningependa kusema leo.
Naam, shukrani sana kwa kutenga muda wako na kushiriki mazungumzo haya.
Asante.
Na kwako mtazamaji, kumbuka nimekuwa wako Wallace Wanjala nikimshirikisha mkuu wa Bungoma Liberation ambaye ni Zakaria Barasa akizungumza zaidi kuhusu utendakazi wa serikali ya kaunti ya Bungoma na baadhi ya miradi ambayo ametekeleza Na ile pia official launch ya phase 2 amesema inaanza wiki ya ijayo. Tukutane tena mara nyingine. Kwa heri kwa sasa.